Kwanza nichukue fursa hii kwa niaba ya Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka 3 ya kuwatumikia Watanzania akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyechukua nafasi hiyo kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Miaka 3 ya Mheshimiwa Rais Samia imekuwa ni miaka ya mafanikio si tu kwa Watanzania bali kwa wakazi pia wa Manispaa ya Kinondoni. Tumeshuhudia mapinduzi makubwa sana ya maendeleo katika nyanja zote, katika eneo la afya, elimu, maji, miundombinu na hata sekta ya usafirishaji. Mheshimiwa Rais ametusaidia sana. Sisi kama halmashauri katika kipindi cha miaka 3 tumekuwa na makusanyo ambayo yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka, na kwa kuongezeka kwa makusanyo ya mapato ya ndani ukichanganya na ruzuku inayotoka serikali kuu imetuwezesha kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama nilivyosema. Kwanza kwenye eneo la afya ambalo ndio uti wa mgongo wa taifa letu, wananchi wote wanazungumza habari ya afya. Tumeshuhudia mabadiliko makubwa. Tulikuwa na zahanati 19, lakini ndani ya miaka 3 naomba niseme hapa tumeweza kufikisha sasa hivi ninavyozungumza tuna jumla ya zahanati 25. Sisi tunazo kata 20 ndani ya manispaa ya Kinondoni, lakini tumeyapata ndani ya kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini ndani ya kipindi hiki cha miaka 3 tulikuwa tuna hospitali yetu ya wilaya bado tunahangaika, tunasuasua kuikamilisha. Mheshimiwa Rais kabla hajawa rais alikuwa makamu wa rais, yeye ndiye aliyekuja kutuwekea jiwe letu la msingi kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Mabwepande. Lakini ninafurahi sasa kusema ndani ya kipindi chake cha miaka 3, lakini kwenye bajeti ya mwaka huu tutakayoanza Julai, tumehakikisha kwamba zile asilimia 70 zinatimia, na bajeti hiyo tunayokwenda nayo sasa badala ya kukusanya zile bilioni 62 tulizokuwa tumekusanya kwenye bajeti tunayoendelea kuitekeleza, tutakusanya jumla shilingi bilioni 72. Kwa hiyo bilioni 72 tutatoa asilimia 70 ndio tutakayoipeleka kwenye miradi ya maendeleo. Lakini sio miradi, sio kwenye eneo hilo tu, pia ukienda kwenye elimu, Manispaa ya Kinondoni imekuwa ya kwanza, naweza nikasema katika Dar es Salaam kujenga shule za msingi na sekondari kwa mtindo wa ghorofa. Sisi ardhi yetu ni ndogo, wananchi ni wengi, lakini ardhi inabaki ile ile. Mheshimiwa Rais katika uongozi wake alianza kutuletea shilingi milioni 500 za kuanzia, lakini sisi halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tulisema shilingi milioni 500 tumezipokea, lakini na sisi lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Tumechanganya shilingi zake milioni 500 alizotuletea na sisi tumeongeza za kwetu. Kwa hiyo kwa bajeti nzima pale itakuwa ni kama bilioni 1 na milioni 600. Utaona kwamba hapo manispaa ya Kinondoni ni kama imeongeza karibu bilioni 1.1. Ukichanganya na ile 500 inakuwa 1.6 bilioni. Tunajenga kituo cha afya cha kisasa ambacho kitahudumia wananchi wengi wa kata ya Kinondoni, lakini na wananchi wa kata ya jirani. Lakini ukiacha hiyo kwenye elimu pia tumejenga sekondari ya kata ambayo inaitwa Kumbukumbu Sekondari, nayo tumeijenga kwa mtindo wa ghorofa. Haya ni mafanikio ambayo kwa kweli tumefanikiwa nayo ndani ya muda mfupi. Lakini katika maeneo mengine ni chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia alipitisha utaratibu na sisi kama Kinondoni tukaunga mkono. Tunao mfuko wa vijana na kina mama. Moja ya eneo ambalo tunafanya vizuri ni katika mfuko wa vijana na kina mama. Pamoja na changamoto ambazo zimekuwa zikielezwa, lakini Kinondoni lazima niseme tumejitahidi kufanya vizuri. Kwanza, katika mapato yetu tumehakikisha lazima asilimia 10 tunaitenga katika mapato yetu ya ndani inakwenda kwenye mfuko wa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Ingawa mikopo imesitishwa chini ya utaratibu ambao unaandaliwa sasa hivi, utaratibu mzuri ambao utaondoa makelele, lakini Kinondoni hivi ninavyozungumza kwenye akaunti yake tuna zaidi ya shilingi bilioni 6 ambazo tumesema zinasubiri Mheshimiwa Rais sasa atakaposema utaratibu Wa kuwakopesha vijana na kina mama na watu wenye ulemavu utakuwa huu, sisi tutakuwa na fedha za kuwapa. Na maana akisema leo, sisi kesho tutaanza kutoa hiyo mikopo. Lakini tumekwenda mbali zaidi. Tumetenga chini ya uongozi wake kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo mpaka leo 10% ya mapato yetu ya ndani kusaidiana na TARURA katika kuboresha miundombinu ya barabara, madaraja, vivuko pamoja na mifereji ya maji ya mvua. Kwenye bajeti hii iliyomalizika tulitenga fedha na zimefanya kazi nzuri. Nadhani mkipita Kinondoni mtaona mabarabara yako mazuri sana, mifereji iko mizuri sana, yako ingawa zipo changamoto lakini tunaendelea nazo, lakini walau kwa kuanzia tumeweza kutenga fedha hizo. Kwenye mwaka huu unaweza ukaona tuna karibu bilioni 6 tumetenga, na kwa mwaka uliopita huu tunaomalizia nao almost bilioni 5 tumezitenga na tumezitumia katika kuboresha hiyo miundombinu ya barabara, mifereji, vivuko, madaraja pale ambapo kunatokea uhitaji. Kwa hiyo nilitaka niseme hilo, nichukue fursa hii nimshukuru na nimpongeze Mheshimiwa Rais. Sisi kama wasaidizi wake katika ngazi za chini tutaendelea kufanya kazi kufa na kupona kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo yote. Stendi ya Mwenge ni eneo la kihuduma, nadhani mnaona pale karibu bilioni 9, bilioni 10 ama bilioni 12 zitakuwa zimeingia pale katika kuhakikisha tunakuwa na sehemu nzuri ya watu kufanya biashara, lakini kituo cha kisasa kabisa cha mabasi, na mtu anayefika pale Mwenge hawezi kuamini kwamba ile ni stendi ya mabasi ya watu kwenda Kariakoo, kwenda Tandale, kwenda Sinza na kadhalika. Anaweza kafikiri hadhi tuliyoitumia kujenga ile stendi ni kama hadhi ya kituo cha mkoani. Yote haya ni mafanikio ya kuongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini ninyi mnafahamu Mheshimiwa Rais anapenda michezo. Mheshimiwa Rais anapenda michezo, amesaidia kuchagiza michezo ndani ya nchi, amekuwa akitoa hata fedha zake kuvipa vilabu pale vinaposhinda. Mmeshuhudia timu zetu za taifa zikipewa fedha binafsi na Mheshimiwa Rais. Mmemshuhudia Mheshimiwa Rais namna ambavyo anaweza akatoa ndege ya serikali kusafirisha timu kwenda kwenye nchi na mataifa mbalimbali. Sisi tumesema michezo ni lazima itengenezewe maandalizi. Huwezi kupata wachezaji wazuri kama huna miundombinu ya michezo. Tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni tunajenga uwanja pale Mwenge. Uwanja ule utasaidia kuwatengeneza vijana wetu ili waweze kuwa wachezaji wazuri, na matokeo yake kwa kuwa wachezaji wazuri ina maana watakwenda kuliwakilisha taifa vizuri, na hivyo taifa letu litapata sifa, lakini pia litapata tuzo katika medani za kimataifa. Kwa hiyo tunajenga uwanja pale utakuwa unaitwa KMC Complex. Tumeshuhudia tuwe na viwanja labda vya watu binafsi, lakini na sisi tumesema hapana, lazima tuweke ule uwanja, na tuna hakika ule uwanja ambao mpaka kufika mwezi wa 6 utakuwa umekamilika. Uwanja ule kwa kuwa nchi ya Tanzania sasa inaenda kuwa mwenyeji wa AFCON huko mbele ya safari, ule uwanja unaweza kuwa ni moja ya viwanja ambavyo vitatumiwa na timu ambazo zitakuja kucheza hapa kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Hatusemi kwamba uwanja ule utatumika kwa ajili ya mechi, lakini timu zitakapokuja hapa Tanzania zitahitaji viwanja vya kisasa vya kwenda kufanyia mazoezi. Kwa hiyo moja ya viwanja ambavyo vitakwenda kutumiwa na hizo timu zitakazokuja ni uwanja wa KMC Complex. Nina hakika kwa kutumia uwanja ule watalipia. Wakilipia ina maana serikali itapata mapato, na mapato yale serikali ikiyapata yataenda kutumika katika kuboresha huduma za wananchi na miradi mingine ya kuwasaidia wananchi wa manispaa ya Kinondoni na Tanzania kwa ujumla. Kuhusu eneo la ardhi, ninyi kama mnavyofahamu, kizungumza eneo ama wilaya ambayo inaongoza kwa kuwa na migogoro ya ardhi, mimi nadhani Kinondoni inaongoza. Tumekuwa na changamoto na tunakuwa na migogoro kwa sababu Kinondoni ndiyo mahala ambapo watu wengi wangependa kuishi. Na kwa kuwa wangependa kuishi Kinondoni, basi ni lazima wangependa kunyang'anyana ardhi, au yule mwenye ardhi amechelewa, mwingine angeweza kuivamia na kuichukua kwa mabavu kama ambavyo mmesikia. Lakini nichukue fursa hii nimshukuru Mheshimiwa Rais. Mimi bado nasema namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea waziri kijana Mheshimiwa Jerry Silaa. Ameshiriki na sisi kwa takriban wiki 2 katika kutatua migogoro ya ardhi ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni. Ametufanyia kazi kubwa pale Bunju, amesikiliza kero na migogoro mingi na mingi ameweza kuitatua ambayo pengine sisi ilikuwa imetushinda kwa muda mrefu. Lakini kwa kufanya kazi huko Kumetupa sisi sasa na sisi moyo wa kuendelea kushughulikia migogoro hii kwa mapana makubwa zaidi. Na juzi ama niseme jana tarehe 17 Julai, 17 Machi mwaka huu 2024, kamati ya Bunge ya Ardhi na Mali Asili walifanya ziara katika manispaa yetu ya Kinondoni. Wameridhika namna ambavyo uongozi wa halmashauri, utendaji wa halmashauri ukiongozwa na mkurugenzi dada yangu Hanifa Suleiman Hamza, namna anavyosimamia idara yake ya ardhi na namna idara ya ardhi inavyopambana kuhakikisha kwamba inatatua migogoro ya ardhi kadiri inavyojitokeza. Na kwa kupitia kamati hiyo ya Bunge wametuomba, na sio kutuomba, wametuagiza ile ardhi clinic iliyokuwa inafanyika Kinondoni ambayo tulikuwa tunasema kwa awamu ile ambayo ilikuwa imeasisiwa na Mheshimiwa Jerry ilikuwa imemaliza shughuli zake, wameomba irudi. Kwa hiyo hivi ninavyosema, ndani ya siku mbili ile ardhi clinic iliyokuwa pale Bunju itarudi tena, itakuwepo pale kwa siku kadhaa kushughulikia ile migogoro iliyobaki. Lakini kwa kuwa sisi ndio tuna watu wengi katika wilaya, katika mkoa wa Dar es Salaam, na kwa kuwa sisi ndio wenye changamoto, sisi kama manispaa tumeendelea kujipanga kutatua migogoro itakayokuwa imebaki. Na migogoro sasa hivi iliyosalia ni ile ambayo iko katika kata za zaidi kwenye kata ya Mabwepande. Kata ya Mabwepande ndio kata ambayo kwa kweli imesalia na migogoro mingi ya ardhi. Wapo watu walikuwa na mashamba, mashamba yale walikuwa hawakuyaendeleza muda mrefu, ikatokea sasa watu wengine wakaenda wakavamia yale mashamba na kujikatia viwanja. Lakini mashamba yale mengi yalikuwa tayari yana hati na wale wenye hati walikuwa wanalipia. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ina ajira za aina mbili. Ajira ya kwanza ni ile ambayo inatoka utumishi moja kwa moja, lakini ajira ya pili ni ile ambayo tunawaajiri sisi wenyewe watumishi hapa na wanalipwa kutokana na mapato yetu ya ndani. Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Utumishi waliweza kutupatia kibali Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, na tumeajiri hapa wafanyakazi wanaokadiria kufikia 100. Wafanyakazi hawa wanalipwa kwa mapato ya ndani. Sasa wafanyakazi hawa wapo katika kada ya udereva, tumeajiri madereva zaidi ya 50 kipindi kilichopita, na hata juzi tena tuna madereva wengine kama 14 nao wameshinda kwenye interview, nao tutawaajiri. Lakini tulikuwa tuna upungufu pia katika idara yetu ya uhandisi. Engineering department ina uhaba wa wahandisi, na tumeomba kibali Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma wametupa kibali, tuliweza kuajiri wahandisi 9. Lakini pia ziko kada nyingine kama za walimu ambazo bado zina changamoto, lakini katika bajeti yetu tumeweka kwenye mapato ya ndani jumla shilingi milioni 100, ambazo hizi milioni 100 zitasaidia kuwalipa walimu wa mkataba. Tunataka tuajiri walimu wa mkataba. Wakati serikali bado inapanga mikakati ya kutuletea walimu, tumesema na sisi walau tuwe na walimu wa ziada. Pale ambapo serikali itakuwa imechelea na kuna walimu wamegraduate wako mtaani, basi tuwaingize na tuweze kuwaajiri. Kwa hiyo tunachosubiri sasa hivi baada ya kuwa tumetenga hiyo kwenye bajeti yetu ni kibali cha kuwaajiri hao walimu kwa mkataba ili waweze kushirikiana na walimu waliopo, waweze kufundisha watoto wetu na tuweze kupata matokeo makubwa, kwa sababu bado tuna uhaba wa walimu wa sayansi. Ndiyo serikali imejitahidi kutuletea walimu, lakini bado tuna changamoto ya walimu hasa katika eneo la ufundishaji wa masomo ya sayansi.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.